Kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti kutoka eneo la Pwani ambazo zimeendelea kuathirika kutokana na mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Baadhi ya wasichana walioathirika sasa wakikosa uwezo wa kuendelea na masomo yao, kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Baada ya likizo ndefu mwaka jana iliyotatiza sekta ya elimu nchini, haswa wanafunzi wa vyuo vya msingi na sekondari, athari za COVID-19 zinaendelea kudhihirika huku idadi ya wasichana waliotungwa mimba baada ya muda huu katika kaunti ya Taita Taveta ikizidi kushuhudiwa, wengi wakisalia nyumbani huku wenzao wakiendelea na masomo. Kilomita 15 kutoka mji wa Voi tunawasili katika kijiji hiki cha Maryland hapa Mwatate, ambapo tunakutana na familia moja ambapo mwana wao mwenye umri wa miaka 16 kidato cha pili shule ya upili ya Mwatate alitungwa mimba wakati wa likizo ndefu ya korona, ndoto zake za kuendeleza masomo zikizidi kudidimia.
Nilisikia uchungu sana na nikawaulizia, nikamuulizia na mpaka nikapata namba za wazazi wa kijana. Na tukaongea, akasema hata kama ni hivyo mimi sina ubaya. Hata mimi nahitaji asome.
Selina ambaye siyo jina lake kamili anatudokezea kuwa haya yalijiri baada ya shule kusitishwa kwa muda kutokana na janga la COVID-19 alipomtembelea dadake mkubwa kwa mwezi mmoja kabla haya masaibu yote kutokea.
Tangu korona kwanza nilikaa nyumbani kwanza. Mwezi wa sita ndo nikatoka nikaenda kwa dadangu kumsalimia. Nilikaa mwezi mmoja nikapata tu rafiki huko. Tukawa tunamingle, nikamwamini. Tulikaa sana kama mwezi mmoja hivi nikapata mimba.
Hata hivyo, hali ya uchochole ya familia yake pia imezidi kuwa changamoto, kwani hali yao ya bora mkono uingie kinywani, leo wapate, kesho wakose, hali ambayo inazidi kuweka dukuduku iwapo ataendeleza masomo yake na iwapo ataweza pia kumlea mtoto wake mdogo aliyejifungua mwezi mmoja uliopita.
Lakini kwangu nikaona shida kwa sababu mimi ndio mwenye kutafuta school fees.
Sisi tunastahili kumsaidia, lakini kulingana na ile maisha tuko nayo, singeona kana kwamba ni kile kidogo tu mamake akienda. Unajua, kama mimi sina kitu, mimi nimekula kwa mtoto kama wewe.
Selina akiwa mfano tu kati ya wasichana wengi kutoka kaunti hii waliolazimika kuacha masomo baada ya kupachikwa mimba msimu huu wa korona.
Nastaajabu sana kwa hii mambo inatokea wapi? Singependa jambo kama hii ije kutokea katika huu mji wangu.
Takwimu kutoka vituo vya afya vya umma kaunti hii ya Taita Taveta zikiarifu kuwa idadi ya wasichana ipatao 1300 wamepata ujauzito kati ya mwezi Februari mwaka jana na Machi mwaka huu.
Ukikumbuka kwamba hivi karibuni tulikuwa na lile janga la COVID ambalo lilisababisha shule zikafungwa kwa kipindi kirefu. Basi tumekuta kwamba wale watoto wetu ambao wanakuwa, ambao walibakia majumbani, wameathirika pakubwa, na hapa kijijini hivi tayari tuko na kesi mbili.
Kwa sasa changamoto kuu ambayo inazidi kukumba kaunti ya Taita Taveta ni ongezeko la idadi ya mimba za mapema kati ya wanafunzi ndani ya kaunti hii, huku wito ukitolewa kwa serikali ya kaunti na serikali kuu kuweza kuingilia kati ili kupata suluhu ya kudumu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Mwatunge, kaunti ya Taita Taveta.